Mtume aliswali katika mwezi wa Ramadhani, hadithi ni sahihi, lakini rakaa hizo hizo na Mtume aliswali nje ya Ramadhani rakaa 11. Kwa tabia Mtume ilikuwa ni kuswali ndani ya Ramadhani rakaa 11 na nje ya Ramadhani rakaa ngapi? Rakaa 11. Hadithi inaeleza maudhui moja. Sasa wale waliochukua kuswali tarawehe rakaa 8 wakasema hadithi ni hapa, wakatumia dalili kwamba Mtume alikuwa anaswali ndani ya Ramadhani rakaa 11 na nje ya Ramadhani rakaa 11. Kwa hiyo wakachukua kiasi kwamba wataswali rakaa 8 alafu na witri ngapi? Tatu, zinakuwa ngapi? Zinakuwa 11. Sasa wanazuoni wengine wakaambia hapana, hizo rakaa 11 alizokuwa anaswali Mtume katika mwezi wa Ramadhani na nje ya Ramadhani, hizo ilikuwa ni tahajjud, ni swala zingine, sio tarawehe. Sio kama mmenielewa vizuri. Maana Mtume alisema alikuwa anaswali katika Ramadhani rakaa 11 na nje ya Ramadhani. Sasa kama ni nje ya Ramadhani, nje ya Ramadhani kuna tarawehe? Hakuna. Kwa hiyo maneno haya yanatuonyesha hii inawezekana ilikuwa tahajjud. Kwa hiyo hapa inakubalika mtu kuswali tarawehe alafu akaenda kuswali zake tahajjud nyumbani. Kwa maelezo kama haya. Kwa nini? Ili apate jamaa, na mnajua jamaa ina fadhila kubwa kuliko swala ya mtu huyu. Swala ya mtu.